Jiweza. Tumekuja mbele zako Jehova Shama, tumekuja kwa pamoja, tunahitaji nguvu. Tumekuja kwa umoja wetu, tunahitaji neema. Tumekuja jinsi tulivyo, tunahitaji uweza. Baba, angalia Baba, angalia Bwana, Baba tuangalie Baba, angalia Bwana, angalia Bwana, Mtakatifu Yahweh.
Hebu fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mweleze Mungu tu asante kwa ajili ya huduma yetu ya CPRCT. Mweleze tu Mungu kwa yale matendo makuu ambayo Bwana ametutendea, namna alivyofanyika kuwa Ebeneza katika huduma hii, namna ambavyo ametusaidia hata kufika mahali hapa. Saa nyingine maono haya yalipoanza, kuna watu waliyapatia miezi 3 kwamba yatakuwa yamekwisha, lakini Mungu ametusaidia. Mwaka wa 16 leo, sio safari ndogo. Wengi walianza na wakaahirisha, pamoja kwamba walikuwa na pesa, yawezekana walikuwa wamesoma, lakini waliahirisha safari yao. Lakini CPRC inaendelea. Mwaka wa 16 tunaadhimisha kuwepo kwake, na ni vyema hata vizazi vyetu vijue ya kwamba huduma hii ilianza katika staili gani. Ilianza katika mwanzo mdogo mno, lakini mwisho wake tunaona Mungu anafanyika kuwa Ebeneza na huduma hii inaongezeka sana, kutoka watu 8 ikiwemo familia ya mchungaji, watu 6 na mume na mke mmoja wa familia chini ya mti wa mwembe. Leo tunayo majengo kama haya, leo tunavyo vyombo kama hivi, tunazo ofisi tunaendelea kuboresha na kujenga, tunao wachungaji na maaskofu, tunao uhusiano kabisa mzuri katika kuifanya kazi hii. Bwana anatuinulia watumishi ndani na nje ya nchi, wanatutembelea na wanahudumu pamoja na sisi. Hii ni neema ya Mungu kubwa ambayo Bwana ameifanya. Mwambie tu asante kwa yale uliyofanya. Zaidi hatuwezi kuyaeleza, lakini tunamwambia Mungu asante. Mwambie tu wewe ni mtakatifu, na kazi hii ifanye kuwa takatifu, na watumishi wako wanaoifanya kazi hii wafanye kuwa watakatifu. Wote tuimbe wimbo wa mtakatifu, tutaje mtakatifu usiku na mchana, tuseme wewe ni mtakatifu. Bwana tusaidie tusijichanganye katika njia zetu, katika mawazo yetu, wala mgongano wa mawazo. Baba, ondoa kila mawazo.
Ya muasisi mtumishi wako Dr. Mafuru, Bwana, kwa maono haya wafikishe mbali na uzao na wafikishe mbali, waunganishe na watumishi wenye utumishi uliotukuka, wasaidie Bwana kujua maana ya wokovu kamili, maana ya kubadilika, maana ya kujiunga, maana ya kuzaliwa, maana ya kufanya kazi katika umoja. Maana umesema iko nguvu na iko baraka. Ndugu, tunapokaa pamoja, tukifurahi pamoja, tukila na kunywa pamoja, Baba, uachilie upako wako leo tunapokwenda kuhitimisha mkutano wa mwisho wa mwaka. Baba, utusaidie mambo yote tuliyoyateua, mipango yote tuliyoiweka, Bwana ikafanikiwe. Tulipie deni zetu, saidia huduma hii isitembee na madeni. Tusaidie Bwana kuwa na salio tunapoanza mwaka, tuanze tukiwa na akiba inayotosheleza kwa ajili ya utumishi wa kutuma wajumbe, wa kutuma wainjilisti, kuwatuma mitume ulimwenguni kote, kusapoti kazi yako, kuinua kazi yako kwa habari ya kununua vyombo vya injili, kwa habari ya kununua viwanja, kwa habari ya kujenga majengo, kwa habari ya kukuza na kuzidisha waumini katika kanisa hili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza baraka zako kwa ajili ya mitume walioko katika huduma hii. Ninatangaza baraka zako kwa ajili ya manabii wa kweli walioko katika huduma hii, hata kama hawana mabango, lakini Bwana umeita huduma zote tano ninafanya kazi, ninainua, ninaachilia upako kwa mitume kwa ajili ya kujenga na kuanzisha kazi mpya. Ninaachilia upako kwa ajili ya manabii wa kweli, wakatabirie huduma hii, wakatabirie watu walio kwenye huduma hii unabii wa kweli ambao unatimia, ulioongozwa na Roho wa Mungu, katika jina la Yesu. Tusaidie Mungu kutambua misingi ya huduma hii kwamba ni misingi ya kiroho. Tunaamini juu ya Roho Mtakatifu, tunaamini kunena kwa lugha, tunaamini matumizi ya vipawa vya Roho, tunaamini juu ya uponyaji, tunaamini juu ya kupambanua roho, tunaamini juu ya kutafsiri lugha, tunaamini juu ya karama ya maarifa, tunaamini juu ya karama ya neno la hekima, tunaamini juu ya karama ya imani, ya kwamba kwa imani mambo yote yanawezekana. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tuongoze Bwana, wasaidie wachungaji, wasaidie walimu, wasaidie wainjilisti walio ndani ya huduma hii ya CPRC, pote taifa, pote katika taifa letu, pote katika nchi yetu. Bwana tusaidie, hata wakati wako utakapotimia, Bwana utatutuma nje ya nchi, tuyavushe maono haya kama katiba zetu zinavyojieleza ya kwamba Bwana tangible yetu ni katika Tanzania bara na visiwani, lakini endapo CPRC itakapostawi na kukua, itavusha maono haya hata kwenda nje ya nchi. Saidie Mungu wetu, tuamini juu ya mambo makubwa. Wasaidie maaskofu, ukianza na askofu mkuu, ukianza na makamu askofu, ukienda kwa katibu mkuu, ukienda kwa kaimu katibu mkuu, hawa watendaji wanaosimama kwa ajili ya ofisi hii ya kitaifa, Bwana, kwa ajili ya washauri wetu ambao wanakaa na huduma au na kamati hii ya kitaifa, ukisaidia maaskofu wetu wa majimbo ambayo Bwana sasa wataenda kuifanya kazi hii, ukisaidia waangalizi wetu wa wilaya zote zilizoko katika taifa hili ambao tayari Bwana tutakwenda kuanzisha kazi huko na nyingine tayari imeanza. Ukisaidia wachungaji wetu wanaosimamia matawi au sub-parish, ukizikuza ziwe parish kamili zikijitegemea na kuongozwa kwa Roho wako Mtakatifu. Jalie kanisa mama, tusaidie Bwana, tunaamini kwa msaada wako tunaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Tuepushe na ugomvi wa vyeo, tuepushe na ugomvi wa fedha, tuepushe na ugomvi wa dhana za mawazo ya kufikirika, tuepushe na ugomvi wa mgongano wa matakwa ya mawazo, tuepushe Bwana namna ya kujibagua bagua kitaifa au kikabila au kwa namna yoyote ile. Sisi ni ndugu, tena ni familia moja. Nikiwa kiongozi wa huduma hii, naachilia roho moja, imani moja, ubatizo mmoja, mbingu moja, Yesu Mwokozi mmoja, na Roho Mtakatifu mmoja, na vipawa vinavyotoka kwa Yesu Kristo mmoja, na karama zinazotoka kwa Roho Mtakatifu mmoja.
Anajua anachofanya, anafanya kwa Bwana, anakutumikia wewe Bwana, Bwana wa maono haya uliyoyaweka ndani ya mtumishi wako. Ninatangaza mafanikio kwa kila mmoja, mwanaume na mwanamke. Ninatabiri baraka, nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi, nenda huduma yako unayofanya ukaunganishe chupa ya upako ulio nao na thamani ya soko, ili upate thamani ya soko katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninabariki hata chakula ambacho kiko mbele yetu, tutakapokipokea tunakipokea kwa imani na kwa shukrani. Kila atakayekitumia kimeponywa. Natabiri afya njema kama ulivyosema ya kwamba utaponya chakula tutakachokula na utaponya maji tutakayotumia, hayatakuwa na chochote kitakacholeta madhara. Nasi tunatangaza uponyaji na afya njema, tunakipokea kwa imani na kwa shukrani. Kifanyike afya ndani yetu, na Bwana utulinde tumalize salama jioni tukiwa na umoja huu huu kama tulivyoanza, kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen.